Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza Uweponi mwa Mungu. Uweponi mwa Mungu. Tumejadili habari za vijana watatu Meshach, Shadrach na Abednego na namna Mungu alivyokuwa pamoja nao na namna ambavyo wokovu wa Mungu ni mkubwa tunapoketi uweponi mwake. Sasa nataka tujenge mawazo zaidi katika hilo eneo, kwa sababu habari ya Meshach, Shadrach na Abednego inatufundisha kwamba tunapoketi uweponi mwa Mungu tunakuwa salama. Sasa ziko aya nyingine za Biblia ambazo zinatudhihirishia wazi kwamba tukiketi kwenye uwepo wa Bwana kuna usalama mkubwa unatokea. Na tutatafakari Zaburi ya 91. Tutatafakari Zaburi ya 91, tutatelemka taratibu aya moja moja kadri Mungu atakavyotujalia mpaka pale tutakapokomea. Na siku ya leo tutaanza aya ya kwanza, nami ninakusomea. Anasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Kabla tujatafakari aya hii, tuombe. Bwana Yesu, tunalitukuza na kulibariki jina lako. Asante kwa neema kubwa ambayo unatupa. Utukufu, heshima na adhama ni vya kwako. Na kuomba e Bwana, kwa uwezo wa kwako, neno hili likawe hai kwetu. Tufundishe kwa nguvu ya kwako, tujue kukaa uweponi mwako. Kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, kama nilivyokuambia ya kwamba tunatafakari Zaburi ya 91 tukijenga wazo la ulinzi wa Mungu tunapokuwa uweponi mwake. Anasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Aya hii inatufunulia mwanga na kutuangazia ndani yetu kwamba kuna mahali pa kuketi. Mtu anayeketi mahali pasiri pake aliye juu anakaa kwenye uvuli wa Mwenyezi. Sasa sisi tumefikiri kwamba maisha ni huku nje kawaida, lakini kumbe kuna mahali tunapaswa kukaa ili shetani asitufikie. Kuna mahali tunapaswa kujificha, kuna mahali tunapaswa kukimbilia, ni kwenye uwepo wa Mungu. Tukae uweponi mwake. Hapo ndipo tunakuwa kwenye uvuli wake, tunakuwa tumefunikwa na uvuli wake kiasi kwamba hakuna namna adui anaweza kukugusa au kukushika bila kukutana na Mungu mwenyewe. Na ukitaka uelewe aya hii vizuri, unaweza kukimbia ukarudi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Mungu anapomuuliza Adamu, Adamu uko wapi? Adamu anasema nimejificha, nimeona niko uchi. Kwa nini Mungu anamuuliza uko wapi? Kwa sababu kuna mahali alimwekea aketi, akiwa amemhakikishia usalama katika hilo eneo, hamuoni tena hapo. Kwa hiyo ametoka nje ya ule uwepo aliowekewa. Matokeo yake, raha ya maisha, furaha ya maisha imeondoka. Anaanza kujiona mambo ambayo hakuwa anajiona mwanzo. Anakuwa mdhaifu, anakuwa mnyonge, anakuwa na hofu, anakuwa na aibu, anajificha. Kwa nini? Kwa sababu ametoka mahali pasiri pake aliye Mwenyezi. Ameenda mahali ambapo sio pake. Ameketi mahali ambapo Mungu hayupo. Na Mungu anamtazama mahali alipomketisha. Anamuuliza, uko wapi? Sikuoni kwenye territory niliyokuwekea. Sikuoni kwenye mipaka niliyokuwekea. Katika mipaka hii ndio nimekuhakikishia ulinzi. Katika mipaka hii ndio ninajua uko salama. Usitoke nje ya hapa. Lakini ametoka kwenye hilo eneo. Sasa lazima na sisi tujue kwamba kuna mahali tunapaswa kuketi. Kuna mahali tunapaswa kukaa. Tukikaa hapo sisi tuko salama kwa sababu tumefunikwa na uvuli wake Mwenyezi. Aya ya pili anasema, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumainia. Kwa sababu nimekaa kwenye uvuli, huyu ndio kimbilio langu, tena ni ngome. Sasa wale waliosoma historia wanajua ngome ni nini. Wale waliokaa kwenye miji ambayo imejengwa kwa ngome wanajua. Nyumba zote zinazungukwa kwa ukuta, zinalindwa humo ndani. Unakuwa salama ukiwa ndani ya ngome. Umekaa ndani ya ngome, ndio ulinzi uko mle. Geti kubwa likifunguliwa, ukatoka ukaenda huko nje, watu wanaweza kukufanya chochote. Lakini ndani ya ngome ni mpaka wazivunje kuta Mpaka waziangushe zile kuta ndio wanaweza kukupata. Pasipo kuta kuanguka kamwe hawataweza kukupata. Kamwe maisha yako hayataguswa. Na ni nani awezaye kuangusha ukuta wa mbawa za Mungu? Ni nani awezaye kuangusha ukuta wa mikono ya Mungu? Kama Mungu amekufunika kwa uvuli wake, hakuna kitu kinaweza kutikisa kikakuangusha. Yeye ndiyo tumaini letu. Yeye ndiyo ngome yetu. Anasema aketie mahali pasiri pake Mwenyezi, anayo ngome, analo kimbilio, anapo mahali pa kujificha, naye atakuwa salama. Aya ya 3 anasema maana yeye ataokoka na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Huyu mtu anayeketi mahali pasiri pake Mwenyezi anao wokovu, ataokoka na kila mtego wa mwindaji. Mwindaji atatega mtego ndio, lakini kwa sababu umekaa kwenye uwepo wa Bwana utaokolewa, mtego hautakunasa. Kwa nini tumeingia kwenye mitego? Kwa sababu tumetoka nje ya uwepo wa Bwana. Tumekuwa kama Adamu. Tumetenda makosa, tumetenda dhambi, tumeondoka. Kwa nini huduma yangu haikai vizuri, haiendi vizuri? Ni kwa sababu nimetoka nje ya uwepo. Laiti muda wote, saa zote nikikaa hapo, mambo yataenda vizuri, kwa sababu yeye yuko nami. Kwa nini nimeshambuliwa kwenye maisha yangu? Kwa nini nimeingiwa na huzuni? Ni kwa sababu nimetoka kwenye uwepo. Laiti ningalikuwa uweponi mwake, vitisho vingekuja, hofu isingenipata wala isingetawala maisha yangu, mashaka yasingetawala maisha yangu, kusitasita kusinge kuwepo, maanguko yote yasinge kuwepo, maana Mungu angenitia nguvu, nikashinda, nikainuka, nikaendelea mbele. Tumaini lingeendelea kuwepo ndani yangu. Kuna namna, kuna mahali tunapaswa kukaa uweponi mwa Bwana. Chunguza sana maisha yako, umeketi wapi? Inawezekana umeketi kwenye hofu zako. Anasema na katika tauni iharibuyo Bwana atatuokoa. Yako magonjwa mengi yanatajwa katika vipindi hivi, yanapita kuharibu kwa kasi, lakini tukikaa uweponi mwake, anasema tutaokolewa katika tauni iharibuyo. Mungu yuko tayari kutuponya, kutuokoa. Tuingie kwenye uwepo wake, tuingie kwenye uwepo wake, tujifiche huko, tujifiche huko, tukae huko, tuone nguvu yake, tuone uweza wake huko, tuone mamlaka yake ya kuokoa huko. Kwa nini mashaka yapo? Tumetoka nje ya uwanja wa Mungu. Tumetoka nje ya uwanja wa Mungu. Sijui kama umeshawahi kutafakari uwepo wa mtu fulani muhimu kwenye maisha yako. Wamama wanaweza kunielewa vizuri kwenye nyumba zao, baba akiwepo, amani ipo, unajiona ulinzi umetosheleza. Uwepo wake unakupa uhakika, unakupa nguvu kwamba usiku utakuwa salama. Siku akiondoka akasafiri, kahofu kanakuja, inabidi ukusanye watoto wote ulale nao, wakizunguke tu kitanda chako, wakusaidie kuondoa hiyo hofu. Watoto wenyewe ni wadogo, hata akija mtu akavamia hawezi kupambana, ni wewe mwenyewe ndio utawasaidia, lakini uwepo wao pale wanakufanya uone amani, upate raha. Uwepo wa baba unakufanya uone amani, upate raha. Sijui kama umeshawahi kutembea peke yako katika giza zito, namna unavyojiona mpweke na mdhaifu na mnyonge, ghafla ukasikia hatua zinakuja nyuma, wengine mpaka nywele zinasisimka, unaingiwa na hofu, alafu unakuja kugundua anayekuja nyuma yako ni rafiki yako, anayekuja nyuma yako ni jirani yako. Ni kama maji ya baridi yanakuwa yameingia hivi, unasikia kaamani na raha, ile hofu inaondoka. Nataka nikuambie, ukikaa uweponi mwa Mungu ni zaidi sana kuliko uwepo wa watu tulionao kwenye maisha. Utasikia salama rohoni mwako. Utasikia salama rohoni mwako. Shwari kuu itakufunika. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi, naye ataokoka na mtego wa mwindaji, naye ataokoka na tauni iharibuyo. Nami ninakuombea uokolewe na tauni iharibuyo. Ninakuombea kwa jina la Yesu uokolewe na kila mtego wa mwindaji anayewinda maisha yako, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu, amen. Neema ya Mungu ikutunze, Mungu akubariki. Usiache kushare na watu wengine ujumbe huu, ili na wao pia wapate kufahamu ya kuwa wanatakiwa kuketi kwenye uwepo wa Bwana.